Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na na post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nimewaletea pishi tofauti kidogo tu. Leo tutatengeneza bagia za ndizi ambazo wenye chakula chao wanaita banana ponda, nadhani something like that. Kama mnavyoona hapo nimetumia ndizi mzuzu, lakini wao siku waliokuwa wanatengeneza hii recipe sikuelewa ni ndizi gani ametumia, kwa sababu sisi tuna ndizi tofauti, lakini mimi niliona nitumie mzuzu kwa sababu mzuzu una ladha nzuri yani. Kwa kama mnavyoona mzuzu unaotumia ni ule ambao umeiva. Kisha ndizi iwe imeiva, alafu tutaikaanga. Kwa hiyo ile ganda litasaidia ile ndizi isiorojeke. Nadhani siko sure, lakini wenye pishi lao ndo wanafanya hivi, lakini pia ganda litasaidia ile ndizi isiorojeke wala isinyonye mafuta sana ikiwa unaikaanga. Kwa hiyo tutazikaanga pamoja na maganda. Maganda yakishaanza kuwa ya brown hivi utaona kama yanapasuka, utatoa sasa hizo ndizi utaziweka pembeni. Kama ninavyowaambia, mimi nimeziona ni bagia kwa sababu hii ni kama recipe inafanana kila kitu na recipe ya kutengeneza bajia. Baada ya hapo, kama mnavyoona, ukishazitoa vizuri utaziweka pembeni ili zipoe. Zikishapoa sasa utamenya yale maganda, utaziweka ile ndizi pembeni kwenye bakuli. Kama mnavyoona hapo nimewambia, jitahidi utumie ndizi ambazo zimeiva. Mzuzu. Unaweza ukatumia ndizi zingine, lakini mzuzu ni nzuri zaidi kwa sababu ina ladha na ina harufu nzuri na ina rangi pia nzuri. Ukishamenya hivyo utaanza kuweka spices, na mimi sitaweka spices nyingi kwa kweli. Kama mnavyoona hapo niliweka pilipili hiyo kidogo tu, nikaweka na chumvi kiasi. Baada hapo nikaweka na vitunguu maji vya kutosha tu na hoho. Wenye pishi lao hawakuweka hoho, lakini mimi nimezoea kuweka hoho kwenye bajia, kwa hiyo nikaamua nichakachue kidogo, nikaweka hoho kama mnavyoona. Sasa unga wa dengu, sikuweka hiko kikombe chote kama mnavyoona hapo, niliweka kama robo ya unga wa dengu na bado niliona kama ulizidia nguvu, yani ulikuwa mwingi. Kwa hiyo jitahidi kama unaweza ukapunguza kidogo, hata ukaweka vijiko labda viwili vya chakula vya unga wa dengu. Ukishaona imekaza sana, unaweza kuongezea maji kidogo. Maana hapo niliona imekuwa nzito sana, kwa hiyo nikaongezea maji kidogo ili niweze hata kuchota ule wakati wa kuchoma. Baada ya hapo sasa nitaanza kuchoma. Utaweka mafuta jikoni, ikishapata moto utaanza sasa kuchota tu na kijiko, unaweka kidogo kidogo tu hivyo hivyo. Kama mnavyoona hapo. Mimi bajia najuaga sio lazima ziwe za brown mpaka yani haziwi za brown. Bagia rangi yake ni njano kama tunavyojua ni njano. Lakini nilijitahidi kuzitoa hivyo zingine na zingine nikaona zinapendeza zaidi ama nikionja zinakuwa nzuri zaidi zikiwa za brown kabisa, na wenyewe pia zimekuwa za brown fulani hivi, kwa hiyo zinakuwa zina cover ambalo ni crunchy, lakini ndani ni fluffy, yani ni nzuri, yani ni tamu hivyo. Kwa hiyo jitahidi ziwe brown kidogo, zipate ule golden brown kidogo kama mnavyoona hapo. Ili pishi ni tamu sana. Jitahidi tu spices ukicheza nazo, usiweke spices nyingi, lakini hata kama wenyewe wameweka spices nyingi, lakini usiweke spices nyingi, weka tu kidogo vitunguu, hoho, labda unaweza ukakatia na karoti kama unataka uwe extra. Kama mnavyoona walioonja pembeni yangu walisema ni tamu, na mimi pia nimezila na ni tamu vizuri sana. Ukijaribu pishi hili pia usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Pia kama huja subscribe usisahau subscribe. Pia kama umependa na unataka tuendelee kujifunza mapishi tofauti ya sehemu mbali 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 kwa kutumia recipe zetu sisi tulizonazo hapa nyumbani kwetu, usisahau like video hii.
Kuna mahali naonyesha.
Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine, nawapenda sana. Bye.